Yohana ndio maana Yesu alimpenda sana. Kwanza alikuwa mtulivu, alikuwa msomi. Ndio mtu pekee ambaye kitabu cha Ufunuo akafunuliwa. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwepo kwa nani? Kwa Yohana, tofauti na mitume wote 12. Nimechama kufungua watu hapa. Tofauti na mitume wote 12 ambao alikuwa nao Yesu. Yohana alikuwa na upekee mkubwa sana kuliko mitume wao Mathayo, sijui Petro, sijui nani. Alikuwa kwanza na utulivu, pia alikuwa ni msomi, pia aliamua kutulia na kumsikiliza. Ndio maana mdoto alikuwa pale kwa Yesu. Ukimwona kama ana kitu, lakini alikuwa ananyenyekea na kaa pale. Na ndio pekee ambaye tofauti na mitume wote hao, yeye ndio pekee alienda akatupwa katika kisiwa cha Patmo. Unaona tofauti na watu wengine hao. Wengine wamekufa vifo ambavyo sivyo, lakini Yohana yeye akatupwa kwenye kisiwa, kwa kifo kilishindikana kwake. Ule upekee ambao alikuwa nao Yohana. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Upasi kulegea, japokuwa utu wa nje huu unaweza ukaonaisha, lakini wa ndani ufanye upya kila panapoitwa leo, uishe na kutengeneza tena, mtumishi wa Bwana. Kwenye maisha ya wokovu kuna panda shuka nyingi, kuna mikiki mikiki mingi, kuna hoja za kukatisha tamaa, kuna hoja za kukurudisha nyuma, kuna magumu na dhiaka nyingi ambazo zinafanyika hasa katika maisha haya ya wokovu. Kuna watu ambao wamekutangulia, wanaweza kuwa wakwazo kukurudisha pia. Kuna watu ambao wanafahamu mkubwa wa neno la Mungu, ikikaa vibaya na watakurudisha nyuma, kwa sababu wamebebwa na kumezwa na mapokeo ya kidunia hii, hasa masomo ya theolojia. Akwambia neno la Mungu alikusema na nyie, nilikuwa nasema na watu hawa. Ukikaa vibaya tu umebebwa, umepita huko kwenye mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu hivi inapaswa mtumishi wa Mungu mwambie Mungu, naomba unielekeze. Mimi sasa hivi nafika kipindi nasema kila mtumishi nimwangalia kwenye TV naona wengi changamoto, changamoto. Hata nawasikiliza wengi changamoto. Sio kwa nimsikize huyu, lakini ukimsikiza unaona da. Kwa nimsikize huyu unasema da. Kwa nimsikize huyu, yani unaona changamoto. Wakati mwingine anambia tu Roho Mtakatifu, mimi nifundishe mwenyewe. Hawaendi pale. Na ukiona mpaka umeona umepata neema sana. Yaani ile usione ile cloud of people imejaa, watu wengi wamejaa mapepo kumbe. Sasa kalala ndo anaota, kumbe ni mapepo hivi. Yamejaa. Ndio maana soko unakaa unamwangalia, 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 sema huyu isikutishe ile ibada ya kila siku. Kuna ibada kila siku wanafanya mtandaoni, zisikutishe. Mtumishi anakaa kila siku ana ibada mtandaoni. Ile isikutishe. Shaanguka. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kuchochea mtumishi wa Bwana, nguvu yako ika drop ama ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea dalili zifuatazo. Ya kwanza, unakuwa una kiu tena ya maombi. Mtumishi wa Mungu, tuombe ile kiu. Ukisikia kitu kinaitwa maombi, ila ukisikia sifa na kuabudu, your attention. Muda wote utasifu, utaabudu. Muda wote utasifu, utainuka na kumtukuza Mungu. Lakini ile kiu ndani yako ya maombi imekufa. Imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Huna kiu tena ya kuomba. Nashukuru alikuwepo jana mtumishi mmoja hapa, alikuja kututembelea. Akasema mimi nimeenda kusali kanisa lile pale, kuja jana hapa jioni. Alikuwepo hapa Gombo, baadaye akatoka kaenda kanisa jingine huko. Sasa mimi tangu ninasali huko. Yaani nikikaa pale kanisani sisikii kiu ya maombi. Lakini kirudi nyumbani nasikia kuomba, nasikia kuomba. Sasa ile mpaka nini baba akamwambia, wewe ikupendeza tafuta kanisa ambalo unahisi lina nguvu ya kiroho usali hapo. Ama ukiweza rudi Gombo uendelee kusali. Umeona kiu maombi imepotea, inakufa kutokana na sali wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, hamu ya ibada inakufa. Kuna vitu vingine vinachochea hata hamu ile ibada. Leo ni Jumapili, yote na kanisani, hamu ya ibada inaondoka, unakuwa una mudi tena ya ibada. Hii inatokea, lakini sio kwamba ni wewe ndo unataka. Kuna nguvu inakuchochea kufanya hivi. Majeshi ya ulimwengu wa roho yanakuzuia, unachukia kwa sababu kuna vitu ambavyo unavipendelea kuvitazama, kuviangalia, vinakuwa ni ibada kwako, vinakupotezea muda. Amen. Unaanza kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kazi ya Mungu inaanza kufanyika kwa ulegevu. Sio tena katika hali ambayo ilikuwa inastahili kufanyika. Inaanza kufanyika katika hali ya ulegevu. Unaweza kuifanya katika hali ambayo ni ulegevu ulegevu tu. Fanya kazi ya Mungu unafanya, ufanye katika hali ambayo 100/100. Unaifanya katika hali ya ulegevu, sio katika hali ambayo ni stahiki. Wakati mwingine pia unaanza kurudi katika dhambi ambazo ulikuwa umeshaziacha. Unashangaa tunaanza kurudia ile hali. Kisha unaona dalili kama hizo, mwambie Mungu akusaidie kuanza kurejea katika mfumo ambao Mungu aliutaka uwe. Ukishaanza kurudi katika maisha ambayo ulikuwa unaishi mwanzo awali kabla ya kuwa na uokovu, unaanza kuyapendelea, tayari ni shida katika wokovu. Ni sawa tu kumwambia hapana, mimi sasa hivi na maisha mengine nisha focus.
Sasa sisi tunarudi tena katika maisha ya mwanzo. Tunaona unaanza kurudi katika hizo dalili za mwanzo, tayari unaanza kurudi kwa mwambie Bwana, mimi naomba unirejeshe nianze upya pamoja na wewe Kristo. Amen. Usiwe moto wala usiwe baridi, Ufunuo 3:15 mpaka 17. Usipende kuwa moto, mara upo kwa shetani, mara upo kwenye wokovu, mara huku, mara huku, mara huku. Katika ulimwengu wa roho huwa kuna majeshi ya pepo wabaya. Ndio maana ametajwa majeshi ya pepo wabaya. Hayo ndio yanayozuia usiweze kufocus na kuinuka katika kiwango chako cha kiroho. Majeshi ya pepo wabaya. Hivi ni vitengo ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho. Vitengo ni idara mbalimbali, idara ya maombi, idara ya kusifu, zimetenga katika kuzuia uwepo wa Mungu usiendelee kutamalaki na kuonekana kwa kiwango kikubwa. Majeshi ya pepo wabaya wanakuwepo kwenye minara, wanakuwepo kwenye mapango, wanakuwepo kwenye mashimo, wanakuwepo kwenye madaraja, kwenye vivuko, kwenye makanisa, kwenye anga. Kunakuwa kuna majeshi ya pepo wabaya ambao wanazuia hiyo. Kuna kitu kinaitwa karama, kipawa na huduma. Kuna watu mwanzoni hapo walikuwa na uwezo mkubwa tu, alikuwa ana maono, lakini anashangaa sasa hivi maono haoni, ameshakufa kiroho. Mtu alikuwa anasifu mpaka ananena kwa lugha, mwingine alikuwa anaomba kwa kiwango kikubwa, lakini anashangaa tena ile nguvu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Imepotea. Alafu ujiulizi, unaona tu nipo sawa, kwa sababu unajiona tu nipo sawa. Kwa nini unajiona upo sawa? Hutaki kupanda. Mimi namwambia kitu kimoja Mungu, mimi nitaendelea kujifunza kila siku kwa watu mbalimbali, lakini pia naomba niendelee kuongezeka, sio ni maintain pale pale, nikue. Ukitoka grade 1 mtoto lazima ukue. Sasa mtoto anabaki kuwa mtoto miaka yote, inabidi naye ukue. Kwa hiyo utoke level moja uende level nyingine, uende level nyingine, uende level nyingine, uendelee kupanda na kukua kiroho. Sasa sisi kama kanisa we are maintained, tume pale pale. Kama hivi tukifundisha hapa mtu arejei tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma yako inapaswa irejeshe, inakuwa imeibiwa, imetekwa, imekamatwa. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu nawatazama, kuna baadhi ya watumishi nawaangalia wananyonya, kuna baadhi ya makanisa wanakwenda yananyonya, huduma yako ina drop, inashuka. Kwa hiyo sio kila kanisa unaingia, msikize kwanza Roho Mtakatifu. Sio kila mtumishi unamtazama, msikize Roho Mtakatifu, huduma yako inapotea. Sasa hivi kama kujiita prophet imekuwa fashion, ama prophet, ama apostle. Yaani sasa hivi kila mtu akitoka tuna huduma ama apostle ama prophet. Jamani, ilikuwa zamani kujiita hivyo ilikuwa ni hatari jamani. Prophet na apostle ulikuwa unakimbia huko kwa sababu utakao lisema wewe itaathiri nchi. Lakini siku hizi imekuwa fashion. Frank naye apostle, prophet. Yaani imekuwa fashion tu. Ila hii haya majina yana nafasi yake. Jambo jingine ni vifungo vya kiroho. Yeremia 5:5. Kuna nira ambazo wengi zimewashikilia na kuwafunga msitoke, zinakuwa za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kitaifa. Yeremia 5:5. Hii imetoka kichwani hapa hapa sasa hivi. Yeremia 5:5. Amen. Na Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Toka kati yao. Hiyo nira ambayo inakuwa imekufunga kwa kitambo, imekushikilia kwa muda mrefu sana, ili usiweze kutoka na kuinuka na kustawi. Mbie Bwana kuachilie. Mbie Roho Mtakatifu kila nira ambayo imekushikilia na kukufunga na kukushikilia kwa muda mrefu ikakuachie. Utatumika sawa, mtumishi wa Bwana, utaonekana sawa, lakini kuna mahali utavutwa na kuletwa chini kwa sababu kuna nira imekushikilia na kifungo kimekukamata kwa muda mrefu, usitoke na usistawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuwezeshe vifungo hivyo viweze kuwa huru, vikuweke huru. Mama anakuta vyote hivyo anavyo mtu mmoja. Vyote hivyo mtu mmoja anavyo. Nabii, mtume, apostolo, muonaji, mwombaji, yeye, mwimba, zote anazo. Ndio. Sasa unajiuliza, mbona unazo zote ndugu yangu? Kuna siku moja niliendaga sehemu kuna kununua nafikiri maandazi. Nikafika pale nikamwambia, maandazi yapo mangapi? Akaniambia hapo kadhaa. Nikamwambia vipi naweza nikanunua yote? Akasema sawa, nataka kununua yote wenzio wale nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenga hizo huduma kutokana na kila mmoja na idara yake, kila mmoja heshimu nyingine, lakini mpaka leo watu wamezikalia huduma zao, wamezikalia, hawataki tena ziendelee kuwa na matunda na zionekane. Onesha huduma yako kwa watu, sio lazima ukae madhabahuni. Kuna sehemu nyingi ambazo unaweza kutoa huduma yako. Kwa mfano mama yule pale na duka lake la madawa, anaokuja washuhudia habari za Mungu. Huyu mama hapa anafanya uinjilishaji pale. Mamoli pale, wateja wale wanaokuja pale kwenye stendi pale, unawaambia Yesu anaweza, Yesu anaponya. Kwenye biashara pale unaimba, unaimba. Unaambia watu habari za Yesu. Sio lazima waje kusali, lakini ile mbegu unakuwa umeipanda. Unakuwa umeipanda. Wakati mwingine pia unatakiwa uihudumie, uiangalie. Ile mbegu imefanya nini? Imeenda hapa, imeenda hapa. Lakini watu wengine sio lazima mpaka waje. Wengine unapowahudumia Mungu huwa anawabariki na anaonekania huko na anakuheshimu, anakuwa watoto wako pia, wanaweza wakawalea na wakakuwa pamoja na wewe. Si ndio Mafebo? Jina la Bwana libarikiwe.
Fungua kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Kuna kitu kinaitwa utoaji. Kanisa lazima lifundishwe kwa watu ambao hatuwezi kuacha kila siku kuambia kwa habari ya utoaji. Na kumbuka, unapotoa mkono mwingine usitazame kwamba umetoa nini. Kwa watu mwingine pia katika utoaji mkono wako kulia usijue, akimaanisha mwenza na watu wako wengine wa karibu asitake. Sasa siku hizi inakuwa ni nimetoa mimi gari ya milioni 10. Sasa nimefanya hichi, usiproduce, seme. Hata jirani yako, mwenza wako, mume wako asijue mkono wako umepeleka nini pale. Zaka, usimwibie Mungu zaka. Imesemaje Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 10. Sio kwamba yeye ataleta chakula ili pawepo chakula nyumbani mwake. Maana sisi tunatakiwa tuwe provider. Kanisa napaswa simuibie Mungu, peleka zaka kamili mbele za Bwana. Kanisa. Nazungumza na mtu mmoja hapa mahali popote alipo. Tusimuibie Mungu. Kuna watu walijaribu kufanya hivyo kwa Petro, palikufa. Pelekeni zaka kamili mbele za Bwana. Pelekeni zaka kamili mbele za Bwana. Usijaribu kumuibia Mungu. Wanakula sadaka zetu. Hakuna mtu anayekula. Yote inaenda kufanya kazi ya Mungu. Sasa kuna watu hadi wanahoji, sadaka imetoa na anahoji. Naomba nipewe, imefanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Usimuibie Bwana.